Watu wa nyanda za juu kusini, umekuwa ni utamaduni wetu tunapokwenda kwenye wiki ya Simba tunachagua eneo moja na kwenda kufanya uzinduzi. Tumefanya mara kadhaa Dar es Salaam, tumefanya Mbagala, tumefanya Buza, mwaka jana tukaenda kufanya Morogoro. Mwaka huu tukasema wacha tuje tufanye Iringa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuendelea kuitanua Simba na kuwapa nafasi mashabiki wetu kushiriki moja kwa moja. Lakini kama haitoshi, tunafanya hivi kwa ajili ya wanasimba kuifurahia zaidi. Si mmefurahi tumekuja? Na mmefurahi mmeniona. Sasa nadhani ungeniona wapi kama sio Simba Day? Kwa hiyo utamaduni wetu huo tumeuanza mwaka jana, tukaanzia Morogoro na mwaka huu tukachagua kuja Iringa. Na mimi niseme tu, mawazo ya kuileta Simba Day Iringa, mawazo ya kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mafinga yamekuwa ni mawazo bora kwa 100% kutokana na maandalizi yaliyofanyika na mwitikio wenu watu wa Iringa na Mafinga yake. Niseme hongereni sana. Mzuka mliokuwa nao watu wa Mafinga, wa nyanda za juu kusini, ndio ambao umetushawishi sisi kuleta uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa hapa katika uwanja wa shule ya msingi wa Wambi, kwa sababu tunafahamu mna mzuka wa kutosha, tunafahamu mna mzuka wa kumwagika, tunafahamu jambo lisingedoda. Ndio maana tunakuja hapa na mmetuheshimisha kweli kweli. Kwa huu unyama ambao mmeufanya leo, natamani wiki ya Simba unaokuja tuje tufanyie tena hapa. Sijasema nitakuja, nimesema natamani. Kila mtu anaruhusiwa kutamani na kila mtu ana matamanio yake. Mimi natamani Simba wiki ije izinduliwe hapa, na kuna mwingine hapa amekaa anatamani mambo yake. Kila mtu na matamanio yake. Kwa hiyo nimetamani tu. Au mwakani Makambako. Turudie Mafinga eh? Napenda. Ndugu zanguni, kesho tuna tukio kubwa, tukio la uzinduzi wa jezi. Yaani kimsingi ni kwamba kesho tunakwenda kuing'arisha Tanzania. Jezi itayokwenda kuzinduliwa kesho, Tanzania itang'aa vibaya mno. Ni kama vile umeweka taa kwenye chumba chenye giza. Na niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, Makambako, Njombe, Iringa, Mbeya, ukanda wote huu wenye baridi, ukivaa jezi yako mpya ya Simba, juu usiweke koti. Acha watu wakuone umevaa jezi mpya ya Simba. Usijifunike funike na makoti. Wewe acha utambe, tembea kifua mbele, watu waone jezi yako. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mafinga, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa kesho, ukiivaa sikii baridi hata kidogo. Inakuwa ina kama inahita hivi ndani yake, inakuchemsha, unasikia raha. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye tukio hilo, uzinduzi wa jezi hapa Mafinga, Iringa na Nyanda. Kwa zamani ilikuwa mnahangaika kununua jezi mpaka uende Dar es Salaam.
Mpaka utume mtu Dar es Salaam au umtumie Dar es Salaam, kesho yake aipandishe kwenye basi akuletee. Sasa ndugu zetu mpate tabu, hatutaki mpate shida. Tumewaletea kupata jezi eneo alilopo. Kwa hapa Iringa, Simba Sports Club kwa kushirikiana na shirika la Posta tumeingia makubaliano watauza jezi za Simba Sports Club. Baadaye nitamkaribisha afisa kutoka shirika la Posta aje waeleze mtanunua jezi kwa namna gani. Lakini kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya kumtumia mtu hela Dar es Salaam wanunulie jezi, achana na hayo mawazo. Nenda shirika la Posta, nenda ofisi za Posta, nenda kachukua jezi yako hapo. Kesho tarehe 31 tunazindua. Tarehe 31 hiyo hiyo usiku jezi zitakuwa zinapatikana ofisi za Posta. Kama utaona tabu, subiri pakucha asubuhi, nenda kachukue jezi yako. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja, huna sababu ya kusubiri wiki mbili uipate jezi yako. Yaani mtu wa Dar es Salaam anavaa jezi na mtu wa Mafinga anavaa jezi mpya papo kwa hapo. Lakini Posta wanauza kwa namna mbili, wanauza kwa bei ya jumla na wanauza kwa bei ya reja reja. Bei ya jumla ni shilingi 32,000, bei ya reja reja ni shilingi 45,000. Kwa hiyo kama uko mwenyewe mwenyewe unakwenda hapo ofisi ya Posta unachukua jezi yako unavaa kwa 45,000. Lakini mnaweza mkajikusanya kwa idadi yenu, kama ni tawi, kama ni kikundi, kama ni kikoba, kama ni washikaji, kama ni kikundi cha bodaboda, kama ni kikundi cha wauza mbao, kama ni kikundi cha wakulima wa chai, mkajikusanya kwa pamoja, mkakusanya fedha zenu, mkampa mtu mwaminifu, akaenda ofisi za Posta akawanunulia jezi kwa bei ya jumla kwa shilingi 32,000. Mungu atupe nini wana Simba? Hilo tumeelewana. Niwaambie hapa Mafinga nimeona kuna vumbi kali sana. Mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, vaa jezi ya Simba.
We Simba, Simba, baba aliombele zazi yako, mnyama naoa aliombele zazi yako, baba aliombele zazi yako, mama aliombele zazi yako. Simba, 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 baba aliombele zazi yako. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hapa Iringa kuna vumbi, hapa Mafinga hasa kuna vumbi, lakini mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, wana Mafinga wote vaeni jezi ya Simba. Vumbi linaogopa kwenda kwenye jezi ya Simba, automatic linatulia, na nyinyi hapa mnaishi kwa amani. Lakini kama mnataka muendelee kupigwa na vumbi, basi msinunue jezi, mpate shida wenyewe binafsi. Ndugu zanguni wana Mafinga, vumbi limetulia baada ya Simba kuja, eh? Sasa hapo ukivaa jezi ndo mtakuwa vile mpo Canada, yani shwari. Ndugu zanguni wana Simba wa Mafinga, niwape maandalizi kidogo ya timu yetu kuelekea msimu ujao. Mjumbe wa bodi ya Simba Suleiman Harub ametuhakikishia ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema Amesema Suleiman Harub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao, mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliyowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati tu. Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili, uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao ya mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio itakwenda kutuvusha wana Simba msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi. Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini, Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Waje waje tunawataka waje. Waje waje tunataka waje. Waje waje nataka waje. Aya nasema waje, nataka waje, au nasema waje.
Hiyo ni eneo la golikipa ambalo tumeliimarisha na limekuwa bora kweli kweli. Upande wetu wa kulia hauna mashaka hata kidogo, kila mtu anajua Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale, wanakwenda kufanya ubaya ubwela msimu huu. Upande wa kushoto tumepaboresha zaidi, tumeleta watu wengine waliokuwa imara na bora zaidi. Yuko bwana mdogo Anthony Mligo, yuko bwana mdogo Nabi Kamara, wanakaa upande wa kushoto. Ndugu zanguni, hapo labda ipite hewa, lakini sio kiumbe cha binadamu. Ninaposema mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili kweli kweli, ndugu zanguni. Hapo katikati kwenye 4 na 5 ndio tumeongeza vitu vya kutisha. Kwanza Inspector Karaboue Chamou Kabaki yuko pale kwa ajili ya kazi hizo, lakini vile vile Bazameni Abdulrazak Hamza bado yuko pale pale kwa ajili ya kazi zake za kistaarabu. Lakini kama haitoshi, tumeshusha mashine nyingine kutoka uzunguni. Mtu mmoja hapo anaitwa The Rock Kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, yuko hapo kwa ajili ya kazi hizi. Na niwaambie tu wasifu wa huyu mchezaji, amecheza Israeli, amecheza Ureno, amecheza Afrika Kusini. Huyu hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu zanguni, ni mchezaji wa daraja la juu mno, anakwenda kulinda pale kwenye eneo la ulinzi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli. Katikati ya kiwanja ndio kuna hatari ya kufa mtu. Acha nisimalizie utamu, tukutane Simba Day.
Oya wana Simba, Simba, Nyama na unguruma, Simba na unguruma, nyama Simba na unguruma, oya wana Simba, bebe bebe ye, nyama na unguruma, ule mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Nimalizie kikosi au tukutane Simba Day? Mtakuwa mji nyinyi. Basi wacha nimalizie kidogo. Katikati ya kiwanja Yusuf Ali Kagoma yuko pale, kazi zake mnazijua, huyo hahitaji maelezo. Lakini Kagoma tumeongezea mashine nyingine ya maana kweli kweli, anaitwa Kunta Kinte, anakaa naye pale chini, ana hatari vibaya mno. Mtakuwa mji Simba Day. Kwa uhondo mtakuwa mji Simba Day. Lakini haya ni majina tu, mkitaka kufaidi zaidi tukutane Simba Day. Lakini eneo la mbele huko ndo kuna hatari kubwa vibaya mno. Ndugu zangu, nawahakikishia wale watu wa mstari wa mbele kuanzia namba 8 kwenda mbele, kama una shamba la mbao la miti na kuruhusu, unaweza ukabeti ukaweka bondi. Mwaka huu ule mstari wetu wa mbele kuanzia kwa Jean Charles Ahoua, mchezaji bora wa ligi msimu uliopita, kwa Neo Maema, kwa Volcano Elie Mpanzu, kwa Joshua Mutale, sijamtaja Jonathan Sowah, sijamtaja Mfalme Selemani Mwalimu Gomez. Ndugu zanguni, itoshe kuwaeleza tu ya kwamba mwaka huu timu tunayo. Yaani kwa lugha nyepesi tu, timu tunayo. Kifute kwa Kihehe mnasemaje timu tunayo? Itimu twinalo. Itimu twinalo. Ndugu zangu Wahehe, mwaka huu itimu timu tunayo ndugu zanguni. Madhila tuliyopitia kwa miaka 4, majonzi tuliyopitia kwa miaka 4, machungu tuliyopitia kwa miaka 4, huu ndio mwisho wake. Wachezaji tuliokuwa nao watakwenda kutafuta hayo machozi yaliyodumu kwenye mioyo yetu na yaliyokaukana kwenye macho yetu kwa kipindi cha miaka 4. Kazi hiyo watakwenda kuifanya. Ndugu zanguni, wana Mafinga, wana Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake, niseme tu kwamba kilichotuleta hapa ni uzinduzi wa wiki ya Simba, na tayari mgeni rasmi mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports ameshafanya uzinduzi wa wiki ya Simba rasmi. Sasa tumeingia kwenye wiki ya Simba, lakini wiki ya Simba kilele chake ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025. Nataka kuona wana Mafinga wote, Nataka kuona Wanairinga wote, nataka kuona watu wote wa nyanda za juu kusini, wote mnakuja Simba Day. Asibaki mtu Makambako, asibaki mtu Njombe, asibaki mtu Songea, asibaki mtu Uyole Mbeya, asibaki mtu Iringa. Kila mwana Simba aje Simba Day, twende tukafurahi pamoja. Na hapa
Piga makofi matatu kwa juu. Piga makofi matatu kwa juu. Piga makofi matatu kwa juu. Mwanangu akijichanga mwaka huu atachanda, mama wakijichanganya, mama wakijichanganya, ule mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
We dada, mbona sijakuona tangu nimekuja jana? Hawa Kihehe? Wahehe mna watu. Jana amekuja siku ya kuondoka. Unaelewa inavyouma hiyo eh? Itakuwa nimuone jana. Na mwenyekiti hujanitembeza Mafinga. Unanibanabana tu kila saa. Nashindwa kuona vitu. Na vitu vipo bwana. Nenda nirudi. Nitarudi. Ndugu zangu wana Simba, tunapoalika kwenye Simba Day, sio tunawaalika tu kwa ajili ya kuhitaji viingilio vyenu, lakini tunawaalika na wewe uje ufurahie maisha. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, kwa umri wenu hapa nikiwatazama mmeshafanya starehe nyingi kweli kweli, lakini ninawahakikishia hakuna starehe bora kama kwenda kwenye Simba Day. Najua kuna starehe yako unaiwaza hapo, lakini hiyo starehe yako unayoifikiria bado sio bora kama kuja kwenye Simba Day. Mwana Simba wa Mafinga, tukutane kwenye Simba Day. Wale ambao tayari wameshaonja utamu wa Simba Day, wale ambao tayari wameshaonja ladha na raha ya Simba Day, hawako tayari kuikosa siku hii kwa namna yeyote ile. Wewe ambaye bado hujawahi kuiona Simba Day, mwaka huu nakwambia na wewe njoo Simba Day uje ufurahie na wenzio. Ukija kwenye Simba Day utanishukuru mpaka unakufa, raha ambazo utazipata katika siku hiyo. Kuna matukio mengi tumewaandalia, kuna mambo mazuri tumewaandalia, tumewaandalia mambo bab kubwa kweli kweli. Ndugu zangu, mkija mtaenjoy pakubwa. Na usikubali kila siku tu wewe uko zako Mafinga hapa, ukienda mjini sana umeenda Iringa. Hebu na wewe toka sasa, njoo mjini tukuone, njoo kwenye Simba Day na wewe uje ufurahie maisha na wanasimba wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafinga, ndugu zangu wa Iringa, tunawategemea sana, na tiketi yako nunua sasa. Kwa wale ambao tayari wana tiketi zao zile za fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, nyie msiwe na wasiwasi, tiketi zenu mtaingia nazo uwanjani bila mashaka. Wale ambao hawana tiketi, tiketi yako nunua sasa. Tarehe 10 tukutane Benjamin Mkapa. Ukija utafurahia. Alafu ukitoka Simba Day ukirudi hapa mjini unakuwa unapita unaringa namna hii, kata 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 kata. Mtu akikuuliza mbona nimetoka Simba Day? Hapa Mafinga wote wanakuona wewe ndo mjanja kwa sababu umetoka Simba Day. Huyu mwenyekiti anawatambia kwa sababu yeye ameshakwenda Simba Day. Kwa hiyo na nyinyi njoeni Simba Day mfanane level moja. Ndugu zanguni, kwenye Simba Day tuna burudani mbalimbali. Na leo hii mpaka sasa bado hatujamtambulisha hata msanii mmoja ambaye ataimba kwenye tamasha la Simba Day. Na leo niko hapa kumtangaza msanii mkubwa ama main artist ambaye ataimba kwenye tamasha letu la Simba Day.
Mko tayari? Wana Mafinga, mko tayari tumtangaze msanii mkubwa wa Simba Day? Sijasikia milio ya kutosha, sijasikia kama kweli mnahitaji, sijasikia kama kweli mna uchu wa kumsikia msanii mkubwa wa Simba Day. Nauliza tena, wana Mafinga, mko tayari kusikia jina la msanii wa Simba Day? Mabibi na mabwana, au mnaruhusiwa vile vile kuhisi, unadhani nani atakuwa msanii mkubwa wa Simba Day? Nani? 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 Nimefurahi mmekosea, maana mngepatia ingekuwa hakuna maana ya sisi kuwa hapa. Raha ya tangazo liwe na mshtuko ndani yake. DJ jiandae, nikisha taja jina unaachia wimbo wake huyo mtu. Sasa sijui utajiandaa na nini. Sasa kuna waganga hapa tuko nao. Ndugu zangu wana Simba, kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu ndo naenda kumtaja hivyo, kuweni makini. Kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu, kwa kutambua hadhi na ubora wa tamasha letu, safari hii tumemleta kwenu msanii ambaye hajawahi kuimba kwenye tamasha la Simba Day, lakini ndio msanii ambaye kwa hivi sasa Tanzania, na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki yote anafanya vizuri kweli kweli. Lakini kama haitoshi, ni mwana Simba mwenzetu kindakindaki. Mabibi na mabwana kutoka Mafinga, namtangaza kwenu msanii Mbosso.